Yes, hii ni Talent TV na asante wewe ambaye umetenga muda wako kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi tunakuomba kama bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia nikukumbushe unaweza kutangaza biashara yako na Talent TV, lengo tu ni kukuza wigo na upana zaidi wa biashara yako. Langu jina unaniita Ali Mshana, lakini pia ukiniita Ali Swalehe utakuwa hujakosea, na hii ni Talent TV. Bwana, imekuwa ni kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo of course zinajiri kunako anga mbalimbali za kitaifa, hali kadhalika zikiwa zile za kimataifa. Na kubwa zaidi tumekuwa tukiangaza katika habari za michezo hapa nyumbani, na taarifa ambayo nataka nikusogezee kwa sasa ni kuhusiana tu na usajili wa kocha ambaye tuseme usajili ambao Simba aliweza kuufanya wa Zoran Maki. Sasa Zoran Maki aliweza kuachana na Simba, taarifa hizo zipo na pia Talent TV tuliweza kukusogezea. Lakini jana bwana, baada ya mchezo wao dhidi ya KMC kusuluhu magoli 2-2, kuna maneno ambayo aliweza kuibuka sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Simba wakidai kwamba tushamchoka sasa Matola, tunahitaji kocha mwingine. Kubwa zaidi pia wakatoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii Simba kuhusiana na Juma Mgunda kwamba ndiye kocha ambaye ataichukua Simba kwa sasa hivi kwa michezo ambayo ipo, na kumtangaza pia Suleiman Matola kuwa kocha msaidizi. Taarifa hiyo yenyewe ilikuwa inasomeka namna hii, inasema klabu ya Simba imemtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda atakiongoza ama ataongozana na kikosi kesho ambayo ndo leo kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet nchini Malawi. Sasa kocha mkuu Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Suleiman Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba tunawashukuru uongozi wa Coastal Union kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni A ya CAF ambaye anakidhi vigezo vya kuiongoza timu yetu kwenye mashindano yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kikosi cha Simba kitarejea kutoka anasema kikosi chetu kinatarajia kuondoka kesho Alhamis kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaochezwa Septemba 10 mwaka huu. Barbara Gonzalez, ofisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, tarehe 7. Taarifa hii ndo iliweza kutoka yani jana. Kwa nini napenda kukusogezea taarifa hii ama kwa nini pia nimependa kusogeza taarifa hii? Kumekuwa na penda sana kuwahusisha makocha wazawa tumeona licha kwamba hata jana katika mchezo wa jana ambao Simba aliweza kusuluhu, mashabiki waliweza kuongea mengi sana, tunataka Matola, tumtaki Matola, vitu kama hivyo, tumtaki Matola, wakimba nyimbo. Nadhani pia hata niliweza kukusogezea taarifa hapo na video hizo. Hii nadhani pia ni heshima kwa Mgunda kwa sababu tumetazama baadhi ya michezo yake ambayo anakuwa akicheza. Tumetazama mchezo ambao Coastal Union ameweza kucheza dhidi ya Yanga ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kufungua ligi. Nadhani waliweza kucheza mchezo mzuri sana licha kwamba waliweza kupoteza mchezo ule kwa magoli 2-1, lakini ni kocha ambaye ana mipango mizuri kama taarifa pia inavyosema kwamba ni kocha ambaye ana leseni A ya CAF. Kwa hiyo tunaamini katika wazao kwamba kocha Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wataweza kuifikisha Simba mbali, lakini pia ni kocha ambao kama basi akifanya vyema hata yeye kama taarifa inavyosema kwamba kipindi hichi cha mpito atakuwa ni kocha wa muda, lakini kama basi atafanya vyema na imani kwamba Mgunda ataweza kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu na kufanya mazuri zaidi. Tumeona michezo mingi ambayo ameifanya na vitu kama hivyo. Nadhani pia mimi niweze kusema tu kama Simba wakitaka kufanya vyema basi wanatakiwa watulize kichwa na wafanye maamuzi ambayo ni sahihi. Nini comment yako? Hebu achia comment hapo chini upande wa comment, na mimi nitaisoma na nitaipitia hapo. Kubwa zaidi pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Kumbuka hii ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Pia unaweza kutufuatilia kunako Mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Kumbuka langu jina unaniita Ali Swaleh, pia ukiniita Ali Mshana utakuwa hujakosea. Habari za michezo masaa 24 siku 7 za wiki. Nakukumbusha tena, hii ni Talent TV. Naomba tukutane kwa wasaa mwingine. Let me sign out. Ciao.